Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Magharibi mwa Kenya, ukipenda western part of Kenya, imelipuka. Kulipuka ambako magharibi imeweza kulipuka ni kujitayarisha kumkaribisha Edwin Sifuna nyumbani. Sifuna Ijumamosi tarehe 25 Julai mwaka huu, mwaka 2025, atakuwa katika kaunti ya Trans Nzoia, mahala ambapo Wycliffe Ambetsa Oparanya alikimbizwa kama mwizi pamoja na Allan Chesang ambaye ni seneta wa kaunti ya Trans Nzoia, waliweza kufukuzwa huku wananchi wakiwa wanaimba Sifuna. Sasa tarehe 27 wiki hii Sifuna atakuwa upande wa Trans Nzoia, kisha Jumapili aweze kutua katika kaunti ya Bungoma kwenye mkutano mkubwa sana. Yaani ninakuambia hata Rais William Ruto ameshangaa. Kwa ground hii Jumamosi haijafika, hii Jumapili haijafika, ila maelfu ya wananchi wameanza maandalizi. Isukuti, watu wako kwenye barabara wakiimba Isukuti, oye Sifuna, oye Sifuna, kudi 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 kudi, oye Sifuna. Can you look at this video? Wacheni kueleze mtazamaji wangu, ujio wa Sifuna umeweza kufunika watu wengi, watu wakubwa kama vile Wycliffe Oparanya, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula. Hawajui pa kutorokea. Nilikuwa nimeona mtu mwenye anaitwa Farouk Kibet amepiga kambi sana upande wa magharibi mwa Kenya akiwadanganya kwamba Wetangula ametosha mboga ili kuwa rais wa Kenya mwaka 2032 baada ya kumuunga William Ruto mkono.
Nyinyi mkiona Wetangula anatosha ama atoshi? Wetangula amekaribia hapo State House. Nyinyi muanze karata ingine inaitwa Osotsi potea. Mtapenda hiyo? Aende ama asiende? Mnamwambia kutoka hapa Vihiga aende asiende? Ati anakutanisha watu ya matusi. Unaweza kuja kwa mkutano kutusi wa mama na wazee kweli? Si unaleta maendeleo?
Ukiangalia upande wa Luo Nyanza wamemwahidi Mbadi kwamba watamuunga mkono 2032. Ukienda Mlima wamemwahidi Kindiki kwamba watamuunga mkono 2032. Ukienda upande wa Mombasa wamedanganya Hassan Ali Joho kwamba watamuunga mkono. Lakini watu wa Bungoma na kaunti zote kama vile Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega wameenda kupiga hesabu, Busia wameenda kupiga hesabu, wameona kwamba watu wanawacheza. Wameanza maandalizi ya kumpokea mtoto wao. Na unaona wamesema kwamba they want To make Sifuna a presidential, lazima aanzie nyumbani apate uungwaji mkono kutoka pale nyumbani, ili kipindi ambapo atakapokuwa anatafuta uungwaji mkono kwenda pale nje, unapata kwamba mashabiki wanajitokeza. Lakini licha ya kwamba Sifuna ameanza kutake over western part of Kenya, kuniradhi, kuna baadhi ya viongozi ambao wanamuonea wivu Sifuna, mtu kama vile Didmus Barasa, mtu kama vile nimemuona John Waluke. In fact, John Waluke anasimama mbele ya microphone akimtukana mtu mwenye anaitwa Edwin Sifuna, eti rais anaweza akaamua ukufe hata sasa hivi. Hii ni wivu au nini?
Sifuna, rais si mtu ya kuchezea. He is the boss of everything, everybody. Na akisema wewe saa hii na si uongo. So ukitamuka matamshi yako ujue unatamka na njia gani. Kwa rais ukitamka ajue unatamka aje. So mimi naambia kama chairman yenyu, be very careful. Let us maintain our respect to the head of state.
Senator wa Nairobi anapinga President William Ruto. Hatujawahi kuona kitu kama hiyo. Hatujawahi kuona senator ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama senator ya Nairobi. Na tunataka yeye akae huko Nairobi. Hatutaki alete hiyo mambo itusi walileta hapa kufunja Bungoma hii. Wanaleta watu kina Natembeya kuharibu kaunti yetu. Wanaleta mheshimiwa yule alikuwa former deputy president Rigathi kuharibu nchi hii. Na sisi hatutaki watuchokoze, lakini wakituchokoza sisi, sisi si wajinga, tutasimama na wao. Lakini watangazia mchezo wapeleke kule kwao.
Jinsi ambavyo Bwana John Waluke huyo mwizi anavyozungumza ni kana kwamba wako na ishara ya kuja kuharibu mkutano wa amani wake Edwin Sifuna upande wa Western part of Kenya. Hawataki Sifuna kuweza kukaribia urais. Wanaona kwamba Sifuna ameharibu mipango yao ya kuendelea kumwambia William Ruto kwamba wameunda ground, awapee pesa ili kuweza kuhakikisha wanaandaa ground. Angalia hapa sasa, wananchi wamejitokeza upande huu wa Western na kuambia viongozi ambao wana mipango ya kuja kuharibu mikutano ya Sifuna kwamba hauwezi ukaharibu mkutano wa rais mtarajiwa unless unajaribu kuja kutafuta kifo, unajaribu kuja kutafuta majeruhi au unajaribu kuja kutafuta kujeruhiwa. Sifuna amependwa pale mashinani. And the way Sifuna articulates his points, it rhymes with the common mwananchi. Oburu walimfukuza wakafikiri kwamba umeua ndoto yake ya siasa. Kumbe wameweza kumfungulia njia ya kuwa mwanasiasa bora katika taifa letu la Kenya. Kwanza kabisa, pata hii kanda ya huyu mwananchi mwenye anaonya wale ambao wamepanga kuja kuharibu mikutano ya Sifuna tarehe 26 upande wa Bungoma, watakipata cha mtema kuni.
Wanavuruga mikutano ya yenye inavurugika. Nobody can disrupt 26th rally. Na kama wewe ni mwanaume, si ni sawa? Siku inafika. How do you disrupt a presidential function? You can't. Utakuwa unatafuta kifo. Sisi sio wale wengine mnaenda kuharibu mikutano yao. Na sisi tunataka amani hapa Bungoma. If you want a meeting, you have your day to do a meeting. We will not allow. Sisi hatutakubali hiyo. Na wananchi wenyewe, sisi wale, unajua hatuna polisi. Polisi yetu ni wananchi. Na mtu hawezi cheza na hiyo nani, Huko hiyo, that is unthinkable. Mwenye anafikiria ataharibu mkutano yetu ya 26, that is unthinkable. Na sisi tutakuwepo. Si, kwani mimi
Mwisho tu labda.
Mimi ni mtu ya uwanja.
In fact, mtu kama Khalwale Boniface the Bullfighter amejitoa kwa William Ruto. Amesema kwamba Sifuna ni mtoto wao, lazima ampe mkono kutoka Bungoma, yani kutoka Kakamega Koniradhi, lazima washikilie Sifuna ili ndoto ya Sifuna ya kuwa rais katika taifa letu la Kenya iweze kutimia, ili ndoto ya Sifuna kuweza kuwa kiongozi mkubwa katika taifa letu la Kenya na kuweza kulikomboa taifa letu la Kenya iweze kutimia. Imagine the old politician like Boni Khalwale ameacha ndoto yake ya kumsukuma William Ruto, ametoka kwa William Ruto ili akuje kumsukuma ndugu yake ambaye ni Edwin Sifuna. Waluke ni nani? Na wale wengine ambao wanampiga vita akina Ken Lusaka, akina Didmus Barasa, Titi, Didi, yote inatosha. Didmus Barasa, Didmus Barasa, wale ambao wanampiga vita, huyu ni ndugu yao, lakini wameonelea vizuri eti William Ruto anatosha mboga kuliko Edwin Sifuna. Natembeya, kwanza kabisa tuanze na Khalwale. Khalwale ameweza kuendorse Sifuna.
Namuomba Waluhya, for the first time, nataka mniruhusu niende kwa Msuya Atwoli, mniruhusu kwa heshima niende kwa mzee Mudavadi, mzee Wetangula, ndugu yangu Savula, niwapembeleze zile fikra za kukaa Waluhya za kusema kwamba Mluhya hawezi, wawache vile Mungu amesema ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Waluhya, mimi ninamwambia ukweli, msiponipatia nafasi nigeuze mzee Atwoli, Atwoli anaweza tereza tena. Alitereza wakati nilileta hapa Mudavadi, Atwoli ya kumpatia support. Wakati Ruto alikuwa anatafuta, Atwoli alingoja Ruto ashinde kwanza ndio aruke aende huko. Atwoli, please, I respect you. Wewe ni mzee wangu, wewe ni jirani yangu. Atwoli, listen to me. Hakuna mtu ambaye ni Mkenya na siye Mluhya mwenye atakuheshimu wewe mzee kwa sababu unadharau Sifuna.
Na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, yeye ameweza kuambia watu wa magharibi kwamba chama ambacho wataleta na Sifuna, hicho ndicho chama ambacho watu wa Western part of Kenya wanapaswa kuingia ndani ili wasukume jamii ya Mulembe mbele.
Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani, alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupila zishama sio kharere. Mufila msieno sio maulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama natembea nakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Wamalwa akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote kwa hii chama ilikuwa inaitwa NARC, isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale mheshimiwa Wamalwa kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata mheshimiwa wa Mang'oli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja.
You know, ladies and gentlemen, kuna hawa wanasiasa ambao wamezoea wanapiga kelele ili William Ruto anawapea pesa. Wameshtuka, wameona kwamba Sifuna amewaharibia mipango yao ya kuendelea kumfyonza William Ruto. Kumbuka kwamba baada ya William Ruto kuona kwamba amepoteza Mlima Kenya, alianza kuelekeza macho yake upande wa Western part of Kenya, angalau waweze kumpigia kura kwa kuahidi eti kwamba uongozi umekaa mlima sana, 2032 atawapea. But the good thing with the western part of Kenya, wameweza kusema kwamba hawataweza kusubiri mpaka 2032. Hii uchaguzi wa mwaka kesho 2027 wako kwa debe. And the way I'm seeing the western part of Kenya, wataenda kuiga kile ambacho kiliweza kufanyika upande wa Ol Kalou. Ndugu zetu wa Kikuyu waliweza kuonyesha njia Kenya nzima, njia ya kufuata. Na mimi ninaona kile ambacho kiliweza kutendeka upande wa Ol Kalou kitaenda kutendeka upande wa western part of Kenya, mahala ambapo wana western part of Kenya wote wataenda kufuata ule mwelekeo ambao Edwin Watenya Sifuna atawapea. Watu kama vile akina Wetangula na akina Mudavadi, kipenda Mudavadi ambaye ni Mudavadi, ndoto yao, siasa zao zimeisha. Wao wanajitakia mema badala ya kunecha vijana, wao wanajitakia mema peke yao. Unaona wanataka kuua ndoto ya huyu kijana mdogo Edwin Sifuna. Sasa hivi Sifuna ni wevu. Umeona jinsi ambavyo maandalizi yamepamba moto upande wa western part of Kenya, na hata siku ya Jumamosi na ya Jumapili haijaweza kuwadia. Mbona viongozi wa serikali wanampiga vita? Namba moja ni kwa sababu Sifuna ameweza kutake over western part of Kenya. Number two, they know whoever Edwin Sifuna is going to endorse for certain seats in Western, they are going to win maybe. Na hao viongozi wengine ambao watakuwa wanapinga Sifuna wataenda nyumbani. Kina Didmus Barasa, kina John Waluke, kina Ken Lusaka, wote wataenda nyumbani. Sasa huo ndio uoga ambao wako nao, inafanya mpaka wanatupigia kelele hapa wakitueleza kwamba oh, sijui Sifuna anamdharau rais. Kwani imeandikwa wapi lazima umpembeleze rais? Kama hafanyi kazi, si umwambie ukweli. Western part of Kenya, huyu ni kijana wenu, msimuachilie aweze kutusiwa wala kuumizwa. Mlinde jinsi ambavyo mlima iliweza kulinda Rigathi Gachagua. Futa yale magugu yote ambayo Farouk Kibet alikuwa amepanda upande wa western part of Kenya. May God bless you. Asanteni sana.